Moja kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye utawala bora, utawala wa sheria na madaraka kwa wananchi. Unaambiwa kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo au miaka hii tulionayo, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuhakikisha viongozi wanaoteuliwa ni waadilifu, wawajibikaji, wanaoleta matokeo chanya na kutumia rasilimali za umma ya maendeleo ya wananchi. Ili kufikia azma hiyo, chama kitaelekeza serikali kufanya yafuatayo. A. Kuhakikisha kuwa madaraka kwa umma yanabaki kuwa ndiyo msingi wa utawala katika nchi. B. Kuimarisha taasisi za utawala bora, maadili na uwajibikaji kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Secretariat na maadili ya viongozi katika utumishi wa umma, TAKUKURU, Tume ya Haki za Binadamu na utawala bora na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya ili kutimiza wajibu ipasavyo. C. Kujenga jamii yenye ari na uhuru wa kujieleza, kuishi mahali popote nchini, kushiriki katika masuala ya kisiasa kwa kuzingatia maadili, sheria za nchi. D. Kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mipango ya shughuli za serikali. E. Kusimamia nidhamu, uadilifu, uwazi na uwajibikaji miongoni mwa viongozi, watumishi wa umma na wafanyakazi wengine. F. Kujenga jamii inayoheshimu na kuthamini utu, usawa na haki. Asante. Ninalotaka nizungumze ni kwamba imegusa, inasema kwamba katiba ilani inatuambia kwamba tuwe na viongozi ambao watajua kuzitumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya jamii. Naamini hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji pamoja na kamati yako na wananchi kwa ujumla mmeweza kulizingatia hilo na kulitekeleza hilo kwa vitendo. Naomba tuwape makofi matatu ya nguvu. Kwenye kijiji hiki, kama walivyotangulia watangulizi wangu kuzungumza kwamba kuna aibu halmashauri ya serikali ya kijiji kukosa ofisi, lakini ofisi ikajengwa, ofisi nzuri kubwa na yenye heshima na hadhi kubwa ikajenga huku pembeni kabisa mwa mji kwenye kitongoji cha Ilonga. Hawa ndio viongozi tunaowataka sisi serikali ya CCM, viongozi ambao wanajua kuyatumia madaraka yao vizuri, viongozi ambao wanajua kutumia rasilimali za nchi vizuri, hata kama ni misitu ikatumika kwa manufaa ya maslahi ya wananchi. Asante. Ilani inatuelekeza hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe salamu zingine za kipekee sana, pongezi za kipekee sana. Wewe ndiye mwenyekiti pekee ambaye kwenye serikali iliyopita, miaka 5 iliyopita, ambayo ilikuwa inaongozwa kwenye kata yetu na upinzani, ndiye mwenyekiti pekee wa kitongoji kwenye kijiji hiki aliyetokea CCM. Ina maana ya kwamba CCM kwenye kitongoji hiki iko imara sana. Na kupongeza sana wewe, umeendelea kukiheshimisha kijiji, umeendelea kukiheshimisha kitongoji. Hivyo nikupongeze pamoja na viongozi wa shina hili. Na kule chini mmesema kwamba hata kwenye chaguzi za mwenyekiti mheshimiwa diwani, Ilonga ndiyo iliyoongoza kutoa kura nyingi kuliko vitongoji vingine. Hivyo wanailonga wote kwa ujumla na wapongezeni sana kwa hilo, kwa sababu mmeimarika vizuri sana kisiasa, hasa kwenye siasa hii ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana kwenu.
Viongozi ambao hawana maono kama kiongozi wetu huyu, na ambako labda pengine hawajaweza kuonyesha kitu chochote katika miaka hii ambayo wameshaingia, chama kina kila sababu ya kuangalia kwa jicho lingine, kwa sababu kwa Ilonga nina hakika na imani kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaweza kupata shida yoyote ya kujinadi, hata kumnadi ama kuwanadi viongozi ambao watatokea kwenye kitongoji hiki, kwa sababu tayari wameshaonesha matunda, matokeo mazuri, matokeo chanya ambayo ndio maagizo na utekelezaji wa ilani hii ambayo walikabidhiwa baada ya kuwa viongozi rasmi baada ya uchaguzi ule uliopita. Viongozi wengine ambao hawajaweza bado kuonyesha alama kwa muda uliobakia, sisi viongozi, sisi chama tutaendelea kuwafuatilia, kuangalia kwa jicho la namna nyingine, kwa sababu bila kuweka alama, bila kuitekeleza hii ilani, ina maana utakuwa wewe ni kiongozi ambaye kwenye safari hii ya kukivusha chama huna sifa, kwa sababu tayari utakuwa unaenda kinyume na ilani hii tuliyoyaagiza kwa wananchi kwamba tutakapopewa ridhaa tutayasimamia, tutayatekeleza kwa wananchi. Ina maana wewe unaenda kinyume na Chama cha Mapinduzi. Chama kina watu wengi, kuna wengine wamepotea tu, hawako kwenye kundi letu, lakini wanaweza wakafanya yale kwetu, ama wanafanya kama yale ambayo sisi CCM tuliweza kuyaagiza. Naomba wale ambao bado kwa maeneo yao, kila mmoja atasimama kwa zamu yake, lakini naomba kama chama kila mmoja awajibike, ahakikishe kwamba ilani hii ya chama anaitekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa kukuunga mkono mwenyekiti wa kitongoji pamoja na wanakitongoji wenzako, kamfuko kamoja tu kasimenti, kwa sababu haya mnayoyafanya mna haki ya kuungwa mkono. Ila kwa wale ambao wanashindwa kuonesha alama, wanashindwa kuonesha maono, wanaishia kwenye ndoto, chama kuna kila sababu ya kuangalia isije ikafika mahala hawa wakawa kikwazo kwa sisi chama kuvuka ng'ambo ya pili, tukashindwa kukinadi chama pamoja na sera zake, kwa sababu itaonekana kwenye maeneo hayo tuliwadanganya wananchi. Baada ya hayo mafupi, nasema asante sana. Muda wangu tu mimi huna.